Habari za wakati huu mtazamaji, ni Matukio. Mimi ni Edmond Ruta, karibu tuwe sote. Mstahiki Meya wa Ilemela Bwana Renatus Bahame amekabidhi kiasi cha pesa milioni 38 ikiwa ni makusanyo ya ndani ya halmashauri ya manispaa Ilemela kwa ajili ya kutoa mikopo kwa akina mama na vijana. Amesema makusanyo halisi yalikuwa milioni 380 ambapo gawio la milioni 38 ni asilimia 10 ya pesa hiyo, ambapo kwa mujibu wa serikali ni kwamba halmashauri ni lazima ikusanye mapato yake na kisha itenge fungu kwa ajili ya kuwakopesha kina mama na vijana. Vikundi 19 vimepata mkopo huo ikiwa kila kikundi kimepata shilingi milioni 2. Mstahiki Meya amesema hana mashaka na wanakikundi kuhusu uelewa na nidhamu ya pesa hiyo, hivyo wanapaswa kutimiza malengo lakini pia marejesho kwa ajili ya maendeleo zaidi ya kata zao.
Lakini dhumuni kubwa la siku ya leo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru ninyi wana vikundi, kwa utaratibu wa serikali iliyopo madarakani sasa, kila halmashauri inatenga makusanyo yake ya ndani 5% ajili ya mikopo kwa vijana na akina mama kwa kila mwezi ya makusanyo hayo, na 5% kwa makusanyo haya ya ndani kwa kila mwezi ajili ya mikopo kwa akina mama. Kwa hiyo tunapata 10% ya mapato yetu ya ndani kwa kila mwezi tulichokusanya iende katika mikopo upande wa vijana na akina mama.
Na kwa upande wake afisa maendeleo ya jamii wilaya Ilemela Bwana Sita Singibala amewaasa wanavikundi kutumia vizuri nafasi hiyo waliopata na kutekeleza yale waliofundishwa awali kwa ajili ya utekelezaji wa biashara zao.
Sasa mkusanyiko huu ni kwa ajili ya hiyo shughuli mlioambiwa ya kuja kupokea hundi zenu kadiri ya vikundi vyenu mlivyopewa na mkayatekeleze sasa mafunzo mliopewa siku ile kwa ajili ya uendeshaji wa biashara zenu ili hatimaye muweze kufanya marejesho kama mlivyoelekezwa siku ile.
Wanavikundi nao walionufaika na mikopo hiyo wakazungumzia jinsi walivyopokea mikopo hiyo.
Ni mara yangu ya kwanza kuchukua mkopo, na matarajio ya kikundi chetu tuchukue mkopo ila tufanye juhudi ya kujiendeleza wakina mama. Na mkopo huu nia yetu tunaanza na bado tuko chini. Tuna biashara za zile mboga mboga, na katika kikundi chetu kila mtu huwa ana biashara yake. Ila kwa kufanya sasa tukawa jumla hivi, tumejipanga, tuna bustani zetu, tunalima, tunauza, tunagawana, kila mtu kauze, kauze, tunajumuika, ndio tunavyofanya.
Kutoa fedha kila mwezi pia ni mzuri na ni tofauti na hapo nyuma, kwa sababu hapo nyuma haukuwepo utaratibu kama huu. Na kwa hali hii saizi jinsi ilivyo, kama watakuwa wanatoa kila mwezi, na maana hata wale wengine ambao walikuwa hawajapata wataendelea kupata, na mzunguko utakuwa mkubwa kwa vijana, wataweza kujikwamua kwa haraka zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Nashukuru kwa nafasi hii ambayo tumepata, tumeweza kupata mkopo wa shilingi milioni 2. Sisi tangia pale awali tulikuwa na kikundi ambacho tuna wanachama 60 ambao tulikuwa tunatoa fedha kila mwezi kwa ajili ya mfuko, na pia tulikuwa tunakopeshana na kurudisha riba ya 5% kila mwezi. Kwa hiyo nishukuru kwamba tulikuwa na mradi ambao tulikuwa tunaendesha, mradi wa ufugaji kuku. Tulikuwa na mradi huo, lakini mtaji ambao tulikuwa nao ulikuwa mtaji mdogo. Kwa hiyo nishukuru kwa kuwa tumeweza kupatiwa mkopo huu, tutaweza kuongeza kuku wengi kusudi waweze kutupatia kipato kikubwa.
Jumla ya watu 19 kutoka katika vikundi mbalimbali wilaya ya Ilemela wamepata mikopo hiyo. Edmond Ruta, BTV.